Vita ya Billnass pamoja na Nay wa Mitego imezidi kuwa kubwa sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Majibizano ya matusi yamezidi kuwa makubwa mpaka Nandy ameweza kuingilia kati na kumtukana matusi mazito sana Nay wa Mitego. Sasa sidhani vita ambayo Nandy ameamua kuingilia kati, sidhani kama anaiweza, maana balaa la Nay wa Mitego wengi tunalifahamu kwamba Nay wa Mitego ukimchokoza yeye anakufuata direct, hana muda wa kujibizana katika mitandao ya kijamii. Sasa vita hii imekuwa kubwa baada ya Billnass kuzungumzia chanzo chake cha ugomvi kati yake yeye pamoja na Nay wa Mitego. Sasa baada ya kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza Billnass, Nay wa Mitego alikuja kati ya moja ya video ambayo imepostiwa katika mtandao wa kijamii, aliweza kucomment na kumwambia maneno mazito makali Billnass na kumwambia kwamba endelea kumng'ang'ania Nandy na ukimwacha huyo utarudia tabia yako ya udokozi. Sasa hiko ndo kitu ambacho Nandy kimemuuma na yeye kuja kwenye upande wa comment kumjibu Nay wa Mitego na kumshushia matusi mazito sana. Sasa Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuja kati ya hiyo video ambayo aliposti comment, Nandy naye akashuka chini kwa kucomment kumjibu Nay wa Mitego kitu ambacho amecomment. Kama amemwandikia kwamba wewe kama amemuita kwa jina ambalo kiukweli si sahihi kulitaja, ni tusi kubwa sana ambalo alimuita Nay wa Mitego. Akaendelea kusema kwamba jina langu limeingiaje hapo, mvuta bange wewe. Wewe una wivu wa maendeleo, umepambana umeshindwa, umebaki kuwa shabiki wa kuibiwa, muibiwe nyinyi na mnacho cha kuibiwa kwanza. Kauliza kwamba, kamuuliza Nay kwamba unacho cha kuibiwa? Unavyomwona Nay ana kitu cha kuibiwa kweli? Akaendelea kusema kwamba endelea na chaka tu chaka zako ujikomboe maisha, upande huu mzito bobu utasanda kithethe we fyu, kaeka na emoji za kumshushua. Na sasa hivi tunafahamu kwamba Nay wa Mitego video yake ya mwisho kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare video akiwa zake na B2K wakielekea Mbeya, wakisema kwamba wanaenda chaka tu chaka na ndo ambazo zinawalipa. Sasa Nandy umo umo akapiga kwenye mshono kwamba endelee na chaka tu chaka, achane na maisha yao na kumuita maneno mazito. Sasa kitu hichi ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, kila mtu amekaa na kuangalia kipi ambacho kinajili kati ya hawa wawili, ugomvi wa familia pamoja na Nay wa Mitego. Nini ambacho Nay wa Mitego atakifanya baada ya kurudi Mbeya? Atakuja kufunguka ukweli kuhusiana na story ambayo Billnass aliweza kuizungumzia leo kwamba Nay wa Mitego alikuwa anataka kumsababishia Billnass kuishia jela na muziki wake uishe hapo hapo. Sasa kitu gani ambacho kitaendelea? Sisi kama wanafamilia wa Bongo East tunakuhakikishia kukuletea mwanzo mpaka mwisho wa hii story. Kama tuliweza kukuletea mwanzo, basi tunamsubiri Nay wa Mitego arudi tuje kumuuliza ukweli kuhusiana na hii story ambayo Billnass ametuambia. Wewe cha kufanya, subscribe hapo ili usipitwe na update yoyote ambayo inajili katika masuala mazima ya mitandao ya kijamii ndani na nje ya mitandao. Mimi niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajili katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Wewe cha kufanya, subscribe na shusha comment yako hapo chini, nasi ta show love kama mwanafamilia wa Bongo East. You can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.